Ni ishae kutokea maybe mmegombana kweli kweli, ukajitahidi kujizuia usimwambie kitu lakini ukashindwa?
Yeah, inatokea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama mwanamke ukiambiwa umewini wapi kubaki na mwanaume wako mpaka sasa hivi, siri gani ambayo unawapa wanawake wenzako kwamba mimi niliwini hapa mpaka sasa hivi nimedumu katika mahusiano yangu?
Kwa kweli kila mtu ana protocol yake kwenye mahusiano. Kila mtu ana namna yake ya kuishi na mtu wake. Kwa hiyo kikubwa tu ni heshima na kusali sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mara nyingi unapokuwa na hasira wewe, akiwa amekuuzi maybe asipopokea simu yako, huwa anatumia mbinu gani maybe kupunguza hasira?
Mimi simu yangu atapokea tu. Napiga hata 100.
Huyo anapiga hata miss call 100. Wallahi nakuambia. Yaani ashapiga nikamblock kwa simu ya kawaida, akapiga WhatsApp nikablock, akapiga Instagram nikablock, akapiga Telegram nikablock, akatumia namba nyingine kupiga.
Halali na ugomvi.
Yeah. Yaani halali na ugomvi. Hasa nikiwa nimetoka, nikiwa nyumbani tunaweza kuongea, lakini nikitoka sasa unajua natoka na labda kazi ambayo kazi labda haihitaji usumbufu. Sasa tukiongea mara kwanza tukashindwa kusuluhisha, naambia ngoja nitarudi nyumbani tuongee. Hataki kile kipengele. Kwa hiyo anataka mmalize hapo kwenye simu. Sasa kwenye simu ina mambo mengi. Kwa hiyo naambia Kenny na block. Ukipiga tena block. Akipiga kwa na block. Sasa anabadilisha kinani. Kwa hiyo lakini sio kwa ubaya, ila nikimaliza ile kazi huwa namtafuta.
Okay.
Yeah.
Sawa. Huwa unampaga simu yako anaikagua?
Sasa hivi ameacha kukagua mwenyewe.
Ameacha.
Yeye mwenyewe kaacha.
Kwa nini umeacha kukagua simu yake?
I don't want problem jamani, I want peace.
Yeah.
Waga kuna shida nyingi sana.
Eh?
Waga kuna shida.
Hapana, siwezi kusema ina shida, lakini unajua simu ya mtu ni ya mtu tu. Unaweza kukuta kitu cha miaka huko kikaku piss off. Kwa hiyo nao wanaume kwa kukagua simu
Pia maex wanatuma picha sana. Wanatuma video sana.
Max zako au max zake?
hii akasema yeye.
Wa kwetu, wa kwangu mimi, wa kwake sijawahi. Mimi nampiga risasi mchana kweupe. Yaani kabisa.
Akicheat.
Si akichiti, akichiti it's okay. Yaani wakisumbua, maex wako akimsumbua. Yeah, risasi mchana kweupe.
Unageuka Hamza.
Sio nageuka Hamza, yani mapema sana. Wala sina wasiwasi.
Okay, sawa. Mara nyingi huwa unamwimbiaga?
Yes.
Akiwa na hasira huwa unamwimbia?
No, sio sana, mara nyingi muda wa kulala, labda na muda nyimbo inacheza, na kama nimeipenda namwimbia.
Nyimbo gani ambazo unazipenda za Tanzania?
Anapenda sana pia nyimbo za dini kusikiliza nyumbani. Lakini pia anapenda sana nyimbo zilizopoa. Anapenda nyimbo ya, kuna nyimbo moja ya Mario na nani na Mimaze. Mario Mimaze na nani si inaitwa Una.
Young Lunya.
Na Young Lunya pia anaipenda, anapenda pia Bedroom ya Harmonize ile remix.
Oh.
Hizo namwimbiaga sana.
Okay, sawa. Huwa unamwimbia nyimbo gani mzee baba?
Yaani yoyote ile inayokuja kwenye screen mimi naijua na mwimbia.
Okay. Sawa. Maybe watu wanauliza kuna ndoa ipo?
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Na how, yani mimi nataka kujua kwamba unajua tu hapa katika mmetokea mambo mengi sana. Unaona labda mtu mnaposti mko nyumbani, mtu anasema mnaita sio wazinifu na mwezi wa Ramadhani. How sure kwamba mimi sijamuoa? Au nikija kumuona nyinyi kuonyesheni nyinyi kama nyinyi ndo washenga au nyinyi ndo wazazi?
Lazima tuone kwamba ndoa.
Hapana, sio lazima. Sisi ni Waislamu, unajua? Sisi ni Waislamu, yes, mimi ni Muislamu.
Nyinyi Waislamu kumbe?
Kwa hiyo naweza nikamuita shehe na mzazi wangu nikaoa nyumbani. Sasa how sure sijaoa nitukana?
Oh.
How sure? Inawezekana nimeoa sijaoa, lakini how sure kwamba unapata guts za kunitukana? Yaani wewe umejiridhisha hivi kwamba mimi sijaomba kwa unanitukana?
Sasa watu wanasema wengine hamjaoa na nini?
Ndio nakwambia hivi, kila mtu kuna wanaosema hatujaoana, kuna wanaosema tumeoana. Na kuna ambao wanasema, kuna wengine wanasema hadi leo unaona tukioana. Sasa sijui alituona wapi. Kwa hiyo unapata guts, yani I expect mtu akae kimya.
Okay.
Yes.
Comment za watu kuuliza kwamba mmeoana mjaoana huwa zinakuumiza?
Hapana, lakini watu wajaribu kujiongeza kwa sababu sisi watoto wadogo na sisi wajinga. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu ambacho tunajua kabisa sio sawa. Ushaelewa? Kwa hiyo mpaka tunafanya ina maana tuna akili timamu. Tuna watu pia wanatutazama. Kwa hiyo tunafanya kitu ambacho tunakijua kabisa kwamba ni sahihi.
Okay. Sawa, una swali?
Mimi nitamani kuwauliza nyote wawili. Je, kuna wakati ishafikia mkaona labda washikaji zenu au marafiki wanawaonea wivu kwa upendo wenu?
Yaani kuna umeelewa?
Nimemuelewa. Yaani hapana, haijawahi kutokea kwa sababu Marafiki nilionao mimi nimeroll nao toka zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo sina rafiki mpya kwenye maisha yangu. Na sijawahi kuongeza rafiki mpya. Kila unamuona yuko karibu yangu almost na 10 years naye. Imepungua sana miaka 6.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo sina mtu mpya. Wanajua pia maisha yangu ya nyuma, wanajua tulipotoka tumesoma wote. Kwa hiyo sina mtu mpya ambaye atakuja kunionea wivu. Na expect wao ndo tulishauriana kwamba vipi Kendi hapo unasemaje, akasema safi. Tukapita.
Okay. Sawa.
Na kwa upande wa mwanamke labda
Upande wangu
kuna rafiki zako labda wanakuoneaga wivu?
hapana, yani katika watu ambao hata hawana marafiki ni mimi. Kwa hiyo sina hata mtu wa kusema eti atanionea wivu, sio atanishauri, sio nini. No, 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 no.
Sawa. Mimi nafikiri tunawashukuru kwa time yenu.
Asante sana sana. Thank you so much.